Huu ni wako, muumbaji wa vyote, sifa hizi ziwe manukato.
Bwana Yesu na asifiwe, watoto wa Bwana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa neema tena ya kuamka salama, aliyetupa neema tena ya kuwa hai, anayetupa uzima kila itwapo leo, anayetupa amani pale tunapokosa amani, anayetuponya pale ambapo magonjwa yanatuandama. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya mwisho ya semina yetu nzuri kabisa ambayo Roho wa Bwana ametupa kutembea nayo katika wiki hii. Nina imani ya kwamba kuna kitu Roho Mtakatifu amekufundisha kupitia hii semina. Ni siku yetu ya nne tunapoenda kutamatisha semina yetu ya wiki hii. Semina yetu ilizungumza kwamba kamata moto wa maombi. Nikatamani kuona watu tunaamka kwenye hili eneo, na Roho Mtakatifu kusudi lake ni kuona wanaamka watu ambao wataanza kumtafuta Bwana, wataanza kuwekeza kwenye prayer, wataanza kuomba sana bila kuchoka, kwa sababu kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza Biblia imesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote. Haijazungumza ya kwamba tunapaswa kuomba Ijumaa wala Jumatano wala Alhamisi wala siku fulani, wala haijasema kwamba tunapaswa kuomba kwa nusu saa au kwa dakika 5. Amesema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa hatupasi kufika hatua tukakata tamaa ya kuomba, hata kama wakati mwingine unachokiomba bado hujakipokea, lakini hupaswi kuacha kuomba, hata kama umekiombea kwa mwaka mzima bila mafanikio, bado hupaswi kuacha kuomba. Unapaswa kuendelea kukamata moto na kuchochea moto wa Bwana, ili wakati wa Bwana ukifika atatimiza kwa jina la Yesu. Haleluya, watoto wa Bwana. Jana nikazungumza baadhi ya maswali ambayo nimekutana nayo watu wa Bwana wakiniuliza, wakisema tunataanzaje kuomba sana? Tunatamani kuomba mno lakini hatuwezi, tunashindwa. Nikasema ili ya kwamba uishi maisha ya kuomba sana, yafanye maombi kama addiction kwenye maisha yako. Ukishafika level ya kuyaona maombi kama addiction kwako, ukayaona kama uraibu kwako, ni kitu ambacho huwezi kuishi bila kukifanya. Ndiyo maana addiction. Nikazungumza kwa habari ya watu ambao wanafanya matendo machafu. Kwa mfano, mtu aliyekamatwa na roho ya zinaa asipoifanya hapati amani kabisa, roho yake haitulii, hawezi kulala bila kufanya hivyo, kwa sababu ameshakuwa addicted na kile kitu. Kwa hata maombi, ili uweze kuomba sana, ifike hatua uione maombi kama kitu ambacho huwezi kuacha kukifanya, Paswa uanze kuyatengeneza maisha kuomba yafanane na addiction kwako katika jina la Yesu. Na hapo ndipo utakapoona matokeo ya maombi kwenye maisha yako, utakapoona matokeo ya kile ambacho unakifanya ya kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini pia jana nikakupa matokeo ya kutoomba, matokeo ya mtu asiyeomba, matokeo ya kutoomba. Nikasema moja ya changamoto kubwa ya kutoomba ni kutojitambua wewe ni nani, kutotambua kile Bwana ameweka ndani yako, kutofahamu kile Roho Mtakatifu amekutuma kufanya duniani. Nikasema moja ya njia itakufanya ufahamu wewe ni nani, mbingu zimekutuma nini duniani. Nisikilize kwa makini, kamanda wa Yesu. Siku mbingu zinakutengeneza, siku Mungu anaingiza pumzi yake ndani yako, siku Mungu anaweka pumzi yake ndani yako, alikupa assignment ya kufanya duniani. Nisikilize, hakuna mtu duniani aliyeumbwa aje kupoteza muda. Hakuna mtu ambaye mbingu zimemuumba aje apoteze muda duniani. No. Kila mtu amepewa kitu ambacho hakuna mtu mwingine mwenye nacho, ili utambue ya kwamba ulicho nacho wewe hakuna mtu mwingine mwenye nacho. Chukulia mfano, nichukulie mfano waimbaji. Waimbaji wapo wengi duniani, wengi sana. Kila kona kuna mwimbaji, kila kona yupo mwimbaji. Lakini kwa nini mwimbaji mmoja akiimba wimbo fulani alafu akaimba na mtu mwingine wimbo huo huo, ni kwa nini matokeo ya upokeaji inakuwa tofauti? Sikiliza, kuna mtu ambaye anaweza kaimba wimbo mmoja wa kuabudu alafu akatokea mtu mwingine akaimba wimbo ule ule, lakini matokeo ya huyu wa kwanza na wa pili lazima yawe tofauti. Vile utakavyopokea kwa huyu wa kwanza na wa pili ni tofauti kabisa. Na hii ndiyo kinachodhihirisha kwamba hata kama kweli waimbaji ni wengi sana, matokeo yale utakayopokea yatakuwa tofauti kutokana na eneo lake la wito, ameitiwa kufanya kitu gani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya, watoto wa Bwana. Vile ambavyo mhubiri atasimama afundishe somo la imani, alafu akatokea mtu mwingine akafundisha somo lile lile la imani. Sikiliza mtumishi wa Bwana, vile ambavyo yule wa kwanza atafundisha na mtu mwingine wa pili afundishe lile lile, hawatakuja wafanane. Hata kama wakihubiri kifungu kimoja, wahubiri pointi zile zile, kifungu kile kile, lazima watakuwa tofauti. Na hii ni kwa sababu ya kile ambacho mbingu zimemtuma mtu. Havifanani kabisa, hata kama somo ni lile lile, lakini utakavyopokea kwa huyu mtu wa kwanza na wa pili lazima iwe tofauti katika jina la Yesu. Kwa mbingu zimekutuma kitu kifanye duniani, it means kwamba usipokitimiza una deni mbele za Bwana. Karabashandia dados, una deni la kulipa mbele za Bwana, una maswali ya kujibu, una maswali ya kujibu mbele za Bwana. Nisikilize, mbingu hazikumtuma mtu aje aimbe miziki ya dunia. Nichukulie mfano waimbaji wakubwa wa kidunia kama Diamond na kina Harmonize. Hakuna kusudi la Mungu la kumfanya mtu aimbe nyimbo za kidunia. Wale watu walipewa karama za kuimba, za kumtukuza Bwana, lakini shetani akawawahi, wakaligeuza kusudi la Bwana kutoka kwenye kumtumikia Bwana kwa kumwimbia, wakaanza kuimbia dunia.
Wakaanza kumtumikia shetani kupitia uimbaji wao, lakini Mungu aliwapa sauti, zile sauti wasipeleke kwenye gospel, waanze kuimbia Bwana, waanze kuimba sifa za Bwana. Lakini shetani amegeuza mioyo yao, akageuza kusudi lao. Kwa hiyo moja ya matokeo ya kuto pray mbele za Bwana ni kubadilishiwa kile Mungu, kile mbingu zimekutuma. Mbingu zinaweza zikawa zimekutuma kumwimbia Bwana, lakini kwa sababu ya prayerless life, maisha ya kutoomba, yatakufanya ugeuzwe, badala ya kutumikia kusudi la Mungu ukaanza kutumikia kusudi la shetani kwa sababu ya kutoomba. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya, watoto wa Bwana. Leo nikupe pointi ya pili. Matokeo ya kutoomba. Matokeo ya kutoomba. Matokeo ya kutoomba, utaendeshwa na kila dhambi itakayokuja mbele yako. Kila dhambi itakayopenya mbele yako itakupeleka tu, itakupeleka tu. Na ndio maana leo tuna vijana ambao wapo kwenye mahusiano lakini wanaishi kama mke na mume kwa sababu ya maisha ya kutopray. The more you pray, ndivyo Roho wa Bwana anakujaza kiu, anakujaza hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu tunaipokea kwa sababu ya maisha ya kujiweka karibu na Mungu, kwa sababu unavyoomba ndivyo mbingu zinakukaribia, ndivyo unajiconnect na Roho wa Bwana. Kasaparadiados, ndivyo ambavyo unajisogeza mbele za Bwana, ndivyo connection yako na Mungu inaongezeka. Connection yako na Mungu ikiwa kubwa, lazima kuna vitu ambavyo shetani atakutaka uvitende, lakini kwa sababu ya ile connection ya Bwana na wewe itakufanya usivifanye. Haleluya, watoto wa Bwana. Leo hii ukiingia kanisani ukasema waliookoka ni wangapi, kila mtu atanyosha mkono, lakini uhalisia sio wote waliookoka. Wana vitu vya sirini, wana dhambi za sirini ambazo wanazifanya, na hii ni kwa sababu ya kukosa maisha ya mwendelezo, ni kwa sababu ya kukosa maombi ya mwendelezo, maisha ya kuomba sana. Nisikie nikwambie, kuna watu ambao wamejikuta wanaingia kwenye matatizo makubwa, yaani badala matatizo yaishe, yeye anayafufua. Kwa nini? Kuna kipindi ambacho mtu anaamua kuanza kuomba, anaomba, naomba, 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 alafu kipindi kingine anazima na kata kabisa. Kumbuka wakati ulipokuwa unaomba kuna vitu uliviamsha. Uliposema naamsha roho za ukoo, navunja vunja roho za ukoo, sikiliza, ulipozivunja vunja ulizizika. Kuna watu ambao wamejikuta wanaanza maombi muda fulani, halafu wanakata. Wakikata ndo matatizo yanaongezeka, kwa sababu kila kipindi ulichokuwa unaomba kuna vitu uliviamsha, kuna roho ziliamka, kuna mashetani yaliamka, kuna roho za ukoo ziliamka. Kwa zile roho za ukoo kama ulizikatakata halafu hujazizika, fahamu ya kwamba zitakujia tu. Bwana apewe sifa. Mtu mmoja akaniambia, mimi vyangu navyoomba, nikiomba ndo matatizo yanaongezeka. Sema bora niache kuomba. Sasa nikamuuliza kwa nini? Akasema mbona mimi nikiingia kuomba ndo changamoto kwangu hazikati, matatizo kwangu hayakati. Nikamwambia hivi, una ratiba gani za maombi? Akasema kuna kipindi huwa naomba, kuna kipindi siombi, kuna kipindi naamka kuomba, na mimi siamki kuomba. Nikasema hapo ndo ulipojidanganya, hapo ndipo ulipojivuruga, kwa sababu siku ulipoanza kuomba, the more you pray ndivyo unavyoamsha vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa ukiviacha umeviamsha, vilikuwa vimejipumzikia, vimetulia, wewe ukaviamsha kwa prayer. Roho za ukoo ukaziamsha kwa prayer, ukasema nazivunja vunja, alafu hujazizika, fahamu zitakuja kwako tena katika jina la Yesu. Kwa Ukiamua kuishi maisha ya kuomba, amua kweli kweli, kwa sababu ukiishi maisha ya kuomba ya kubipubipu, aise, utateseka sana, utavurugwa vya kutosha, mapepo yatakutesa sana, itakuangamiza mpaka utakufa mapema. Itafika hatua unaona kama kazi ya Mungu ni ngumu. Si kwamba ni ngumu, ni kwa sababu unaamsha vitu alafu umalizi kazi. Ndio kama ile maadui wamelala zao, alafu unafika mbele yao unaanza kuwapiga piga alafu nakimbia. Yaani unawapiga alafu nawaacha. Unawapiga unawashtua kidogo alafu nawaacha. Alafu unakimbia. Hauendelei kuwadunda mpaka wafe. Unawapiga unawaacha. Lazima watakufuata tu, maana umewachokoza. Ndivyo hata katika ulimwengu wa roho jinsi ilivyo. Ukiamsha vitu katika roho alafu sivimalize, ukiamsha vita katika ulimwengu wa roho alafu usimalize, ndio maana matatizo hayaishi. Ni kwa sababu unaishi maisha ya kuamsha na kuacha, kuamsha na kuacha. Kuna mtu akiingia anaamua kama wiki nafunga mfungo wa siku 7 zote sitakula. Anafunga siku 7, kwenye siku 7 hizo anaamsha vitu, anaamsha vitu vilikuwa vimekamata ndani yake, vinaamka, vinaamka. Alafu akimaliza hilo wiki, yani ndo anasema nimeshaomba, nimemaliza, ana relax, anagonga mwezi miwili mitatu hajaingia kwenye mfungo tena. Nisikilize, unajitafutia matatizo kwa sababu umeenda kuchokoza kambi la maadui, alafu umewacha bado wanahema. Unafikiri watakuacha? Hawezi kukuacha, watakutafuta tu wakutafune. Kwa ndio maana wakati mwingine tunahisi ya kwamba maisha ya kuomba ni kujitesa, maisha ya kuomba ni kujitafutia matatizo. No, si kujitafutia matatizo, bali matatizo unayatafuta wewe mwenyewe, kwa sababu una maisha ya kushitua na kuacha, kushitua na kuacha, kushitua. Ukiamua kuishi maisha ya kuomba, omba kweli kweli. Yaani yaone maombi kama usipoomba huwezi kupumua. Yaone kwamba nisipoomba siwezi kuamka. Kuna kipindi ambacho mtu nakuta akiwa naomba sana, unakuta vitu vinanyoka, vinanyoka, vinanyoka. Kazi yake inanyoka, ndoa inanyoka, familia inanyoka, afya inanyoka. Lakini akiacha tu kuomba, yani matatizo ambayo hata alikuwa hana yanaibuka ndani yake. Ni kwa sababu umechokoza kambi, alafu hujamalizia maadui zako. Umewakata vidole, miguu imebaki, watakujia tu kwa jina lako, watakujia, watakufyeka. Kwa maisha ya prayer ni maisha ambayo inabidi uyafanye kama sehemu ya maisha yako. Ukitaka umuone Mungu kupitia maombi, yafanye maombi kama sehemu ya maisha yako. La sivyo utajikuta unaamsha vitu, unaamsha roho zilizolala za ukoo wenu. Wako mababu zako wamekufa, wana matunguli, wana vitu vya ajabu ajabu, lakini kwa sababu ulianza kuviamsha, ulipoviamsha haukuviua, ukavizika, ukaviteketeza. Wewe ulivipiga tu, ukavipiga vikaanguka chini, ukasema nimeshashinda. Hujashinda bado. Vita ya kiroho, ili uweze kuona matokeo ya vita ya kiroho, lazima uteketeze, uue, uchinje, uangamize kabisa, kisibaki chochote. Shetani ukimpapasa lazima atakujia tu. Ukiwa unaomba mambo ya kupapasa papasa, atakutafuta tu. Yaani bora uamue kama mimi sitaki kuomba, useme sitaki kuomba kabisa kabisa, kuliko unaomba maombi ya kushitua na kuacha, ya kushitua na kuacha, utapigwa karabasandi ya dados. Kwa hiyo matokeo ya maisha ya kutoomba, kila dhambi itakayokuja kwako itakupata tu. Kila uchafu wa dunia utakupata tu. Kila takataka zote zitakujia, kwa sababu hauna ulinzi. Maombi ni ulinzi, maombi ni wigo, Maombi ni kama geti kubwa ambalo haliwezi kupasuka wala kubomoka. The more unavyoomba ndivyo unajifunika na damu ya Yesu, ndivyo mbingu zinashuka kwako, zinaweka kambi mbele yako, zinakuzunguka pande zote, unajikuta umefunikwa kila kona. Haleluya, watoto wa Bwana, nisikilize. Kitabu cha Wafalme, yupo Elisha. Elisha siku moja mfalme akawa akipanga mbinu zote. Elisha anazifahamu, zinamfikia Elisha. Alikuwa ni adui sana wa Israeli. Kwa akawa akipanga njama za kwenda kuvamia Israeli. Zile taarifa Elisha anazipata, anazipokea. Akawa mfalme, adui yako amepanga sehemu fulani, amepanga kwenye kona fulani. Kwa akajikuta kila wakipanga njama wanakuta wao ndo wamekamatwa, wao ndo wanapigwa. Wakipanga njama wanapigwa. Mfalme yule akakusanya majeshi yake, akasema, niambieni nani anayenisaliti? Nani ambaye ananisaliti? Wakamwambia hakuna msaliti hapa, lakini yupo nabii Israeli, yupo nabii mmoja ambaye kila unachokifanya hata ukiwaza tu chumbani kwako anajua, anapokea taarifa. Jamaa akasema, nendeni mkamtafute mlete hapa, nimchinje nimkate kichwa. Wamefika mahali Elisha alipo, tena kwenye nyumba yake. Mtumishi wake alipoona majeshi nje yamezunguka, akasema tumekufa, tumekufa kabisa. Ndipo Elisha akamwambia, walioko upande wetu ni zaidi ya hao maadui zetu. Kwa nini aliongea hii sentensi? Kwa sababu alijiamini kuwa na uhakika ya kwamba hakuna chochote kile kitakachomgusa, kwa sababu ni jamaa aliyekuwa anaomba sana mbele za Bwana. Kwa the more you pray, ndivyo ambavyo unajipa uhakika wa ulinzi, unajipa uhakika wa kufunikwa. Yule jamaa akasema, hapana, tumezungukwa na maadui kona zote, tunaenda kufa. Ndipo Elisha akaomba akasema, Mungu mfungue macho aone, aone tumezungukwa na nini. Alipofunguliwa macho, Biblia imesema akaona majeshi makubwa yamemzingira Elisha pande zote. Akaona farasi wa moto, akaona farasi malaika wenye silaha kubwa wamemfunika. Matokeo ya kuomba, the more you pray, ndivyo Bwana anaachilia neema ya ulinzi kwako, ndivyo mbingu zinakufunika, ndipo mbingu zinakuonekania. Karabashandi ya dados. Ko, usiache maisha ya kuomba. Kama umechagua kuomba kama fungu la maisha yako, usiache hata siku moja, usiache, usiache, kwa sababu utatafuta matatizo makubwa ambayo hata hukuwa nayo. Sababu unavyoomba ndivyo unavyoamsha vitu kwenye ulimwengu wa roho. Unaamsha matatizo, unaamsha changamoto kwako. Kwa usipozimaliza katika prayer zitakufyeka lea mbali. Ni kwa nini sometimes kuna watumishi ambao unakuta ameanza kumtumikia Mungu sana, ameanza kumtumikia Mungu sana, na ndipo vita vinaamka kwake, ndipo vita vinaamka. Unavyomtafuta Mungu sana ndio shetani anakusogelea. Kwa hiyo kama una capacity kubwa, kama una energy ya kukufanya ile vita uishinde, hutaweza kuishinda, utapigwa tu katika jina la Yesu. Kwa hiyo maombi yanazuia kiu ya dhambi. Maombi yanazuia vinyemelezi vya dhambi. Maombi yanaondoa ile kiu ya kufanya dhambi. Kuna wakati ambao watamani kufanya mema lakini huwezi. Ni kwa nini? Kwa sababu huna maisha ya kuomba. Huna maisha ya kuomba. Hujayafanya maisha yako kama sehemu ya maombi. Hujayafanya maombi kama sehemu ya maisha yako. Unapoona kijana binti aliyeokoka anafanya uzinzi na uasherati, Fahamu ya kama huyo mtu kuna point ameacha kufanya, kuna kitu akifanye kama mwendelezo. Kuona binti mwanakwaya anazini na binti na kijana mwenzake mwanakwaya, fahamu kuna mahali ambapo wamerongi, kuna maisha ameacha kuyafanya kama mwendelezo. Sikiliza, kuna vitu ambavyo usipovifanya kuwa mwendelezo vitakuletea matatizo, vitaamsha matatizo. Karabosania, hakikisha maisha umeyachagua ya kuomba. Pray more, omba sana, usiache. Unavyoacha ndivyo ambavyo unatangaza vita katika ulimwengu wa roho. Sasa kuna watu ambao unakuta akifunga siku 3, yani mpaka aje afunge tena baada ya miezi 3 tena ndo anafunga. Akifunga mwezi, akifunga wiki moja siku 7, anakuja kufunga tena baada ya miezi 6. Huwezi shinda vita ya kiroho. Huwezi shinda vita ya kiroho kwa namna hiyo. You never. Huwezi. Utazidi kuamsha vilivyolala. Kuna roho za ukoo wako zimetulia tu sehemu, ila fahamu ukianza kuomba zinaamka, unaziamsha, unaziamsha. Kwa ukiziamsha zinakuja kufight na wewe. Kwa kama huna energy kubwa ya kupambana nayo ukayashinda, yatakulipua. Yatakulipua kabisa kwa jina la Yesu, na utakoma. Kwa yafanye maisha ya maombi kama sehemu ya maisha yako. Jambo lingine, matokeo ya kutoomba. Siku zote ukiishi maisha ya kutoomba, kuna viwango ambavyo utaonekana ni mtu wa kawaida sana. Kuna viwango vya rohoni ambavyo utaonekana ni mtu wa kawaida sana. Mungu anaweza kama amekupa kitu kikubwa, lakini kwa sababu ya kutoomba, karabasandadados, kwa sababu ya kutoishi maisha ya mwendelezo wa kuomba, utaonekana mtu wa kawaida sana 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 sana. Unaweza kuwa umebeba ukombozi wa familia yako, lakini kwa sababu ya kutoomba, kwa sababu ya kukosa maisha ya mwendelezo wa maombi, ile kazi hutaifanya. Haleluya, haleluya. Kwa unaweza ukawa mbingu zimekutuma vitu vikubwa vitende. Mbingu zikikutazama zinakuona wewe ni mwimbaji wa kimataifa, ni mhubiri mkubwa, ni mwanauchumi mkubwa, ni kiongozi mkubwa wa taifa lako, lakini kwa sababu ya kukosa maisha ya mwendelezo ukarudi nyuma, ile neema ikaondoka kwako, kile kibali kikaondoka kwako, yale mafanikio yakaondoka kwako katika jina la Yesu. Haleluya, watoto wa Bwana. Haleluya, watoto wa Bwana. Kwa hiyo fika hatua yachukue maisha ya kuomba kama sehemu ya maisha yako. Walikupe mfano. Mfano mmoja tutachukua tu kwa Yusufu. Yusufu, mbingu zilipokuwa zikimtazama zilimwona ya kwamba ni waziri mkuu. Yusufu, Mungu alipokuwa akimtazama duniani alikuwa akimwona waziri mkuu, lakini alipoanza kuota ndoto, baba yake alimchukulia tu kama mpelelezi. Ndio maana akamwambia Yusufu, kawapeleleze ndugu zako. Mbingu zinamjua Yusufu ni waziri mkuu ajaye, lakini baba yake alimwona kama mpelelezi tu. Amefika kwa ndugu zake, ndugu zake wakamwona kama jamaa hili ni jamaa la ndoto ndoto, wakamtupa kwenye shimo kama takataka. Lakini mbingu zinamwona huyu ni waziri mkuu. Nisikilize, walipoona Waishmaeli wamekuja, wakageuza mawazo ndugu zao, wakamwona Yusufu kama biashara, wakamuuza utumwani, wakamuuza. Waziri mkuu anaonekana kama nani?
Kama biashara. Amefika Misri. Misri haikumpokea kama waziri mkuu ajaye. No. Misri ilimpokea kama mtumwa. Kama mtu, ndio maana wakampeleka mpaka sokoni kumuuza. Yusufu akachukuliwa, akanunuliwa kama mtumwa na Potifa. Amefika nyumbani kwa Potifa, mke wake hakumtazama kama waziri mkuu, ila mke wa Potifa akamwona kama changudoa mwenzake, akamwona kama changudoa mwenzake, akataka kuzini naye. Nisikilize kwa ikabidi Yusufu akamatwe, apelekwe gerezani. Gereza halikumpokea Yusufu kama waziri mkuu, lilimpokea kama mtuhumiwa, mhalifu. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Yusufu akakalia kiti cha waziri mkuu. Ukiishi maisha ya kutomtafuta Mungu sana, utaonekana mtu wa ajabu kwenye dunia, wakati una vitu vikubwa ndani yako. Watu watakuona hufai chochote. Ndio pale ambapo unaingia kwenye interview, una experience na hiyo kazi sana, lakini kwa sababu kuna maisha umeacha kuyaishi, karabashandia, ukajikuta unakataliwa na kati una vigezo vyote vya kufanya hiyo kazi. So maombi yanapromote mtu, maombi yanakutangaza kalabashande, maombi yanakupa kibali mahali ambapo kibali hakipo kabisa. Kwa hiyo usipoishi maisha ya mwendelezo wa maombi, fahamu ya kwamba kuna matatizo unayatafuta kwenye maisha yako yatakutesa. Bora useme sitaki kuomba kabisa. Kuna watu ambao anafunga mfungo wa siku 7 alafu anamaliza mwezi mzima hafungi tena, anajikuta tamaa ya mwili inamwaka, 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 anajikuta anashindwa kabisa kufanya kazi kile ambacho alikuwa anakifanya. Anaingia kwenye dhambi, anafanya dhambi na alikuwa ameokoka. Ni kwa kuwa kuna maisha umeacha kuyaishi. Yaani kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho usipovifanya kama mwendelezo, kama kwenda ibadani, kusoma neno, kuomba sana, haya mambo usipoyafanya kama mwendelezo, fahamu kama shetani hakuachi salama, hakuachi salama, hakuachi, hakuachi. Unaweza ukawa mbingu zikikuangalia zinakuona wewe ni giant, ni jitu la moto, mtu ambaye mbingu zimekutuma ulete uamsho, ulete moto, uamshe moto, vijana viamke. Lakini kama utaishi maisha kuto pray, you will never, hutafika huko, hutafika. I swear you, hutafika. Kila dhambi takuendesha, kila binti akija mbele yako utamtamani, kwa kuwa huna maisha ya hofu ya Mungu. Maombi yanaleta hofu ya Mungu ndani ya mtu. Maombi, maombi. Ndio maana leo tuna mabinti wengi kanisani. Ukichukua mabinti 10, sio nje ya ndani ya kanisa, mabinti 10, mabinti kati yao 10 unaweza ukamkuta ni binti mmoja tu aliyejitunza, binti mmoja tu. Na wapo kanisani, wapo kanisani, mmoja tu au wawili. Kwa wanaume ndo usiseme, ndo usiseme kabisa. Wanaume ndo usiseme ovyo. Nisikilize mtu wa Mungu, maombi yanajaza hofu ya Mungu ndani ya mtu. The more you pray, ndivyo nguvu, power ya kushinda dhambi inajaa ndani yako.
Maana unavyoomba ndivyo mwili wako unatiwa gas. Karabashande kolata litete kuzampeladia. Unavyoomba ndivyo mwili unakamata gas. Maombi yana kazi ya kukamata mwili, kutia gas. Kwa unashangaa unavyoomba, unashangaa mwili unakamatwa, unakamatwa, hisia zinakamatwa, nini nakamatwa. Maombi ni kama sumaku. Sumaku kazi yake ni kunasa vyuma. Kwa hata maombi huwa yananasa tamaa, yanakamata hisia chafu chafu, yanakamata vishawishi vyote vya dhambi, yanakamata, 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 yanakamata. The more you pray ndivyo unakamatwa. Shapepe tapakatampeladia. Hey, ndio maana siachi maisha ya kuomba. Nimetangaza sitakuwa kama vijana wengine ovyo, sitakuwa kama wao, sitaishi maisha ya kuchafua ujana wangu, sita. Nimekataa. Nataka kutengeneza ushuhuda mzuri mbele za Bwana. Ndio maana nimeamua kuishi maisha ya kuomba sana, maisha ya kuomba sana. Kwenye mazingira niliyopitia, right, nisingelikuwa mwombaji, my friend, ningekuwa mtu wa ovyo ovyo kabisa, ovyo. Kuna mazingira unapitia ni mazito kushinda bila neema Mungu huwezi, lakini kwa sababu ya prayer life unavuka kwa jina la Yesu, unavuka. Maombi yanakuvusha, yanakupeleka mahali ambapo hukutegemea kufika. Haleluya, watoto wa Bwana. Matokeo mengine ya kutoomba, utaifanya kazi ya Mungu kwa unyonge sana. Utaifanya kazi ya Mungu kwa unyonge sana. Sikia, kuna wakati ambao watu tunatukanisha jina la Yesu. Tunaifanya kazi ya Mungu kwa viwango ambavyo sio sahihi kabisa. Unakuta mtu amepewa nafasi ya kuhubiri, ya kuimba au kufanya kazi yote ile ya Mungu, lakini kwa sababu ya maisha ya kutomba anaifanya kwa uzembe mkubwa, viwango vidogo vidogo, kwamba mpaka Mungu anawaza, huyu mtu nimempa nafasi ya nini? Anafanya kazi ya Mungu kwa unyonge mno sana. Mbingu zimekuamini, zimekupa huduma, zimekupa nafasi, unafanya kazi ya Mungu kwa unyonge. Na huwezi fanya kazi ya Mungu kwa nguvu, kwa power kama ni prayerless. Sahau, sahau. Fika tu useme ninakataa kawaida. Vijana wengi wanaingia mahusiano yanavunjika siku baada ya siku moja tu yanavunjika kwa sababu ya kutoomba. Sometimes wanachukulia mahusiano kama kitu cha kimwili sana. Kuna vitu ambavyo usipovitunza kwa prayer, sahau kufanikiwa. Usipovitunza kwa maombi sana, kusapepe tapakatampe, na kuambia utaishia njiani, hutafika mbali, hutafika mbali. Maisha yako inabidi uyafanye kama sehemu ya maisha yako. Tangaza, tangaza, tangaza. Sema sitaki ukawaida, sitaki ukawaida. Kwani kupo ushuhuda wangu utakujenga kwa jina la Yesu. Wakati nipo advance, niko form 6, nimesomea shule moja ipo Kigoma. Ndipo sikio nilipomwona Mungu katika prayer, nikamshangaa Yesu. Siku moja nipo uwanjani, nipo naomba usiku saa 8 ya usiku, nipo na pray, nipo naomba, nipo naomba, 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 saa 8, saa 9, saa 10, niko advance. Nimefika saa 10 nikamaliza maombi, nikasema ngoja nielekee kulala bwenini. Sikiliza, nilikuwa uwanja wa mpira. Wakati nipo naelekea bwenini, nikaona mbele yangu tranka.
Ama tranka ya wanafunzi. Wakati nimeona ile tranka liko mbele yangu, nikawaza ni mwanafunzi gani kaleta tranka hapa mbele, hapa uwanjani. Na kutoka nilipokuwa mpaka bwenini ni kama kuna mita kama 150 hivi, mita kama 150 kufika bwenini napolala. Nisikize kwa makini. Wakati nimelitazama ile tranka nikasema ngoja nilifungue nijue kuna nini. Hiyo ni saa 10 ya usiku, saa 10 ya usiku. Sikiliza, wakati nimeinama nifungue ile tranka, tranka likafunguka lenyewe pa. Wakati limefunguka ile tranka, nikaona vitu vyeusi kama moshi vikataka vinipush karabashande kotayada. Nisikilize, nilikuwa uwanjani mahali pa kutembea mita zaidi ya 150. Sekunde moja, sekunde moja, sekunde moja, nimejikuta nimesimama katikati ya mabweni. Kulikuwa na mabweni manne shuleni kwetu. Kwa nikajikuta nimesimama katikati ya mabweni manne kwenye korido. Nilikuwa uwanjani mahali pa kukimbia mita 150, lakini nimejikuta nimesimama kwa sekunde moja. Prayer life, prayer life. Kwa Yesu aliniyeyusha, akanipeleka, akanipaisha. Sikuona nimekimbiaje, sikuona nikiwa natembea, nimejikuta 1 second, sekunde moja nipo katikati ya mabweni. Sikiliza, nikawaza nimefikaje hapa? Nilikuwa uwanjani, nilikuwa naomba, nimefikaje hapa kwa sekunde moja? Nikasema basi ngoja niingie ndani. Wakati naelekea ndani niingie bwenini kwangu, lile tranka likatua mbele yangu, paa, mara ya pili likatua. Nikagundua, oh, huu ni shetani ananitafuta, aka nikachawi. Nikamwambia Mungu, ninayekutumikia nataka nikuone mahali hapa. Nikamwambia Mungu, usiniyeushe tena, usinipeleke tena, nataka tugombane, tupambane, tuone power nilionayo na shetani alionayo ipi yenye nguvu. Sikiliza, nikalifuata lile tranka tena. Wakati nimelifuata likafunguka vile vile tena. Wakati limefunguka nikakamata karabashande kotaya. Akatokea binti kwenye tranka, binti tena kabinti kazuri kabisa. Nikamwambia, who are you, wewe ni nani? Kakaniambia nimetumwa nikuue usiku wa saa 10 ya usiku. Lilikuwa tranka limegeuka kuwa mtu, tranka limegeuka kuwa mtu, binti. Akaniambia nimetumwa nikuue. Kwa nini? Akaniambia kwenye hii shule yote wewe ndo unatuvurugia mambo yetu kwa sababu ya maombi yako. Binti akaniambia tukija kuroga wanafunzi tunakuona wewe kila kona ya shule, kata parateko sante. Nikasema aisee, kumbe mimi nimeijalia zangu, nimelala, kumbe wachawi wakija wananiona mimi. Alafu akasema tunakuona unawaka moto, unawaka moto kila kona, tukienda kona nyingine tunakuona, tunakuona, tunakuona wewe, umetuzuia, umejaa moto. Kalabasande kotaya daba. Akaniambia nimekutafuta kwa muda mrefu nikuue, nimeshindwa. Akaniambia nimetumia mabinti shuleni wakutongoze, uzini nao imeshindikanika. Nisikize makamanda wa Yesu, kama una tabia ya kuzini, sometimes usifikirie kwamba unazini na watu. Kuna muda ambao unazini na mapepo, yanakuchafua na kuharibu. Mabinti wengi wameingia kwenye ndoa hawazai kwa sababu wamelala na mashetani, mapepo. Unajua umelala na Juma mchumba wako, kumbe umelala na jini.
Na pepo kabisa. Haleluya, watoto wa Bwana. Binti akaniambia nimekutafuta sana nikuue, nimekushindwa. Akasema nimetumia mabinti waje wa kuapproach, nikapiga picha, kuna mabinti tena memba wangu wa Kasveta, nilikuwa chawa Kasveta, memba wangu walikuwa na element ambayo sio sahihi kabisa. Nikagundua hapa huu ni mtego wa shetani huu. Akaniambia nimetumia mabinti wazuri wa hii shule wa kuapproach, imeshindikanika. Mimi advance nilipewaga jina, wakaniita sina ghasia, mabinti wa advance, kwa sababu walikuwa hawanioni nipo na mabinti, walikuwa hawanioni nipo na chat chat na mabinti. Ilikuwa sina tabia hiyo. Nimejitunza na utunza utakatifu ambao Mungu ameweka ndani yangu. Nilitangaza tangu nimeokoka, nikasema haitatokea mwanamke yeyote kugusa mwili wangu mpaka yule Bwana amenipa. Lakini leo tunawahubiri vijana, lakini wanazini hatari. Tuna vijana mabinti waimbaji, lakini wazinifu hatari. Unaweza huyu ni mwimbaji au anatania? Unaweza huyu mtu ameokoka au anatania Mungu? Hamaanishi kara. Mimi nilitangaza. Afu kwa neema ya Mungu nimezaliwa familia ya kirokore, familia ya mchungaji. Kwa sijaishi maisha ya kujichafua kwenye ujana wangu. Nilitangaza nikasema hatagusa mwili wangu binti yeyote yule, hatagusa mwili wangu mpaka Bwana nipe mke wangu. Sitaki mimi na matatizo ya ajabu ajabu. Kwa binti akaniambia nimekutafuta nikuue, nimekutafuta kama binti imeshindikanika. Akaniambia jana nimekufuata jana usiku, ilikuwa saa 8. Akaniambia nataka nikuue. Nikakumbuka huo muda nilikuwa na vita vya kiroho hatari, nimelala. Nikaona kuna mkono kama unataka kuninyonga vile, nikasikia nguvu kama zinaniishia, lakini nikasema kwa jina la Yesu, ile nguvu ikaniachia. Kwa kumbe nilikuwa nimekuja kuuawa. Kwa alipoona amenishindwa kwenye usingizi, akataka aje live. Nikamwambia wewe sasa, wewe ndo unakufa leo. Nilimkata makofi, nilimpiga, sio kumpiga kwa maombi, nimemkamata mikononi mwangu, nimemgwida, piga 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 piga. Nikamwambia nenda kawatume, kawaambie waliokutuma, ukirudi tena shingo yako halali yangu. Nikamwachia akapotea hapo hapo shwa. Kwa mimi nimekamata mchawi kwa mikono yangu hii, nimekamata mchawi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo amua kuishi maisha prayer. Amua kuishi maisha ya kukamata moto. Amua kutangaza, mimi mwili wangu hatagusa mtu yeyote. Kama ushafanya hujachafua, tangaza hatagusa tena mwili wangu mwanaume yeyote au binti yeyote mpaka niolewe. Na kama hujafanya chochote kichafu, my friend, tunza huo utakatifu, tunza. Usikubali kudanganywa, usikubali kudanganywa, usikubali kudanganywa. Unauza utu wako, unaiuza hatima yako kwa dakika chache, kwa usiku mmoja unauza hatima yako. Zinaa ni mbaya sana, ni mbaya mno. Tangaza kama sita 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 sita, na Bwana yuko upande wako. Natamani tuombe, tumalizie. Tuombe, natamani tuombe, natamani tuombe. Omba neema ya Bwana ikusaidie kushinda dhambi. Neema ya Bwana ikupe kiu ya kuomba. Neema ya Bwana ikusaidie uombe sana, uache ukawaida, uache ukawaida. Kaza dazo devidadosh kalabasaka topeladia.
Asepratekoti katapakatampelatai sapepeta kalute katumpeladia kalabaseko tayadabas ketete palata. Nimekataa ukawaida Bwana, nakataa kuwa mtu wa kawaida, nakataa kuwa mhubiri wa kawaida, nakataa kuwa mwimbaji wa kawaida, nakataa kuwa baba wa familia wa kawaida, nakataa kuwa mwanauchumi wa kawaida. Sapepe tampe katupa lepratekosa katai asepepe tapakatapai sakaladosa minekota. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza Bwana, kupitia mimi mbingu zitashuka, kupitia mimi wagonjwa watatembea, viwete watatembea, vipofu wataona. Sepapataka telekozante kapratekotaka. Natangaza kupitia mimi wasio na miguu, miguu itaota, itaota, mikono itaota, wasiosikia watasikia, wasioona wataona, vipofu watafunguliwa, waliokufa watafufuka. Ketapapateka lepratekosapita atutukutakata seprakatompedakata. Kamanda na kuamuru kwa jina la Yesu, Bwana kuamshe, Bwana kuamshe, Bwana kuamshe kwenye huduma yako, Bwana kuamshe kwenye karia yako, Bwana kuamshe kwenye masomo yako, Bwana kuamshe. Amka kamanda, amka, ni saa yako, Bwana anakutaka. Amka kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Shale badoza biladasa katumpeladia apepeta pakata brakatompe kataya dabash. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord Father. Sante Roho Mtakatifu kwa kumefanya katika jina la Yesu. Amen. Mungu na akubariki sana. Yafanyie kazi yote ambayo Roho Mtakatifu amekufundisha. Yatendee kazi. Hautakuwa mtu wa kawaida. Hautakuwa mtu wa kawaida. Mbingu zitakufahamu. Mbingu zitakujivunia ukianza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Evangelist Fanuel Gabriel Ferdinand. Namba yangu ya simu ni 0625 82 55 03. 0625 82 55 03. Ninakukaribisha. Natamani Roho wa Bwana kujaze zaidi. Watamani kupata mbinu zaidi za kuomba, karibu sana. Roho wa Mungu atakusaidia. Una tabia ambayo unatamani kuiacha. Inawezekana umekuwa addicted na jambo fulani, umekuwa addicted na zinaa, watamani kuacha kuzini, unashindwa. Karibu, nitakupa mbinu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, atakusaidia na utapona. Una addiction za kuangalia movie za ngono, vitu vya vichafu vichafu. Karibu, Roho wa Bwana atakusaidia. Roho wa Mungu atakusaidia na utapona katika jina la Yesu. Sante Roho wa Bwana kwa kumetenda yote, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.